Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake.
Ibariki
Afrika,
ibariki
Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Ibariki
Tanzania,
ibariki
Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Mtazamaji wa Sachita Media TV, leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 12, siku ya uhuru wa Tanganyika. Karibu niweze kukupitisha kwenye historia fupi ya Tanganyika kabla ya uhuru. Langu jina ni Esther Chacha. Karibu. Tanganyika kama nchi yenye mipaka maalum ilianzishwa baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia ilipokuwa chini ya mamlaka ya Uingereza. Kabla ya hapo ilikuwa sehemu ya koloni la Afrika ya Mashariki ya Kijerumani pamoja na nchi za leo za Rwanda na Burundi. Baada ya kuvamiwa na majeshi ya wapinzani wa Ujerumani wakati wa vita, Shirikisho la Mataifa lilikabidhi sehemu kubwa ya makoloni ya Kijerumani kwa Uingereza na nchi nyingine kama eneo la kudhaminiwa. Serikali ya Uingereza iliamua kutumia jina Tanganyika kufuatana na jina la ziwa kubwa ambalo linapatikana mashariki mwa Tanganyika. Kuanzishwa kwa koloni la Kijerumani kulitekelezwa mara kwa mara dhidi ya upinzani wa jamii za wenyeji. Wakati mwingine pia kwa msaada wa wenyeji. Jamii waliopinga kwa nguvu uenezi wa utawala wa kikoloni walikuwa wakazi wa pwani katika vita ya Bushiri, Wahehe chini ya Mkwawa na pia sehemu za Wachaga. Upinzani huo wa awali ulikuwa na tabia ya kikabila, lakini mnamo mwaka 1905 makabila ya kusini mashariki waliungana katika vita ya Majimaji chini ya kiongozi wao Kinjekitile Ngwale. Hapo serikali ya Kijerumani ilijaribu kupunguza ukali wa utawala wake, na kwa jumla koloni liliona kipindi cha utulivu hadi mwaka 1914. Vita Kuu ya Kwanza ya Dunia ilileta balaa na uharibifu na njaa iliyofuatwa na mlipuko wa homa ya mafua ya mwaka 1918. Hivyo mwisho wa utawala wa Kijerumani na kuanzishwa kwa utawala wa Kiingereza. Hakukuwa na upinzani wa silaha tena, ili hali watu walitulia na kujenga maisha upya. Katika kuendeleza mapambano yao dhidi ya utawala wa Uingereza, wananchi walijiunga katika makundi mbalimbali ya kimaslahi, ambapo wakulima wa mazao makuu ya biashara waliunda vyama vya usharika kupigania bei nzuri ya mazao na unafuu wa pembejeo za kilimo. Vyama mashuhuri vilikuwa ni pamoja na KNPA ambapo baadaye kilijulikana kama KNCU, Kilimanjaro Native Cooperative Union, VFCU, Victoria Federation of Cooperative Union, Bukoba Bahaya Union, Ngoni Matengo NGQMAT na Umoja wa Meru. Vyama hivyo vilipata mafanikio ya kutosha Katika kuongeza maslahi ya wanachama wao, lakini havikupata uhuru wa kupanga na kuendesha shughuli zao bila kuingiliwa. Baadhi yake vikiwemo KNCU na Bukoba Bahaya Union pia vilijitahidi kuinua hali ya maisha ya wanachama wake na kujenga shule za sekondari na kuwalipia watoto wa wanachama gharama za masomo nchini Ulaya na Marekani. Mwaka 1929 TAA iliundwa ikiwa na wajumbe 9. Mwaka 1950 TAA ikawasiliana na KAU. Abdul Wahid alikwenda Nairobi kukutana na Jomo Kenyatta ili kujenga mawasiliano na chama cha Kenya African Union KAU. Mwaka 1951 kuundwa kwa tawi la siasa la TAA likiwa na wajumbe 7. Mwaka 1951 Kenyatta akakutana tena na viongozi wa TAA. Safari hii mkutano huo ulifanyika Arusha. Wajumbe wa TAA walikuwa Abdul Wahid, Christ Sykes, Dossa Aziz na Stefan Mhando. Mwaka 1952 Abdul Wahid alichaguliwa kuwa rais wa TAA, na mwaka huo huo Mwalimu Nyerere akatambulishwa kwa Abdul Wahid na Kasella Bantu. Baada ya utambulisho huo, ikawa kila Jumamosi Mwalimu Nyerere akawa anakutana na akina Dossa Aziz, Ali Sykes, Abdul Wahid Sykes, Dastan Omar na Mhando kujadili mustakabali wa nchi ya Tanganyika. Mikutano hiyo ilikuwa ikifanyika nyumbani kwa Dossa Aziz, mtaa wa Kongo au mtaa wa Stanley, nyumbani kwa Abdul Wahid. Alikuwa ni Dossa Aziz ambaye mara nyingi alikuwa akimrudisha Mwalimu Nyerere kwa gari lake Pugu St Francis College baada ya mkutano. Mwaka 1953 Mwalimu alichaguliwa kuwa rais wa TAA. Wazee walimpa nguvu ya kisiasa Mwalimu mara baada ya kuingia katika TAA ama TANU. Oktoba 10 mwaka 1953 Mwalimu Nyerere, Abdul Wahid Sykes, Ali Sykes, Dossa Aziz na John Rupia walikutana kujadili namna ya kubadili TAA kuwa chama kamili cha siasa. TANU ilianzishwa Julai 7 mwaka 1954 kutoka kuwa Tanganyika African Association TAA. TAA ilikuwa na mwelekeo wa kitamaduni zaidi ya siasa. Mwenyekiti wa kwanza wa TANU alikuwa Julius Kambarage Nyerere. TANU ilishinda kila uchaguzi chini ya utawala wa kikoloni, ikawa chama cha kuongoza Tanganyika hadi ilipopata uhuru wake mwaka 1961. Katiba ya Taifa ya mwaka 1962 ilifanya TANU kuwa chama cha pekee nchini, ikifuata mfano wa nchi za kijamaa zenye muundo wa siasa ya chama kimoja. Tanganyika African National Union TANU kilikuwa chama kilichotawala Tanganyika na Tanzania hadi muungano wa chama hiki na chama cha Afro Shirazi cha Zanzibar ulipounda Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 1977. Na hiyo ndio historia fupi ya Tanzania kabla ya uhuru, ambapo ilikuwa ikiitwa Tanganyika. Tukutane tena siku nyingine. Langu jina ni Esther.